Habari za wakati huu mtazamaji wa Crown Media na msikilizaji wa Crown FM, moja kwa moja kutoka makao makuu ya Crown Media hapa Mikocheni. Nyuma yangu ni mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na msemaji wao Ahmed Ali. Kile ambacho kinaendelea hivi sasa ni kuchezesha draw ya Bonanza ambayo itafanyika siku ya Jumamosi kuelekea katika mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya CS Sfaxien. Je, nini ambacho kinaendelea sasa? Na hapa utatazama na mmoja kati ya wafanyakazi wenzetu ni Imani Luvanga. Hujambo?
Sijambo, poa, ubaya ubwela.
Mambo mzima? Ubaya bwela. Bwana, wewe ni shabiki wa Simba Sports Club, pengine hiki ambacho kinaendelea hapa hakijawahi kutokea.
Kinda.
Umeupokeaje ugeni wa mashabiki wa Simba Sports Club ambao umeongozwa na msemaji Ahmed Ali?
Kwanza nimefurahi sio tu kama shabiki wa mnyama lakini pia kama mkuu wa vipindi wa Crown TV kwa sababu hili tukio liko mubashara kabisa pale Crown TV, lakini pia niwapongeze Simba Sports Club. Nadhani hiki ni kitu kikubwa na cha kipekee kama ulivyosema, sio tu kama kuwaunganisha pamoja wanavyuo, lakini nadhani ni kutengeneza upendo, mshikamano, lakini kuongeza wanachama wapya wa Simba, lakini ni faida kwetu sisi kama Crown Media kwa sababu tunaongeza wasikilizaji, wafuatiliaji na watazamaji pia.
Kupata fursa ya mashabiki, viongozi, wanachama kuja hapa makao makuu ukiwa kama kiongozi mkuu kwenye upande wa television, unajisikiaje na pengine lipi la kuambia wale wote ambao wangetamani kujumuika na Crown katika matukio yao mbalimbali ambao wangetamani kuyaona yanaruka mubashara?
Hapa niseme kama Simba na niseme kama Crown, najisikia ubaya ubwela, lakini hapa ni nyumbani, ni nyumba ya kila mtu.
Ndio.
Kwa hiyo hata yeyote ambaye anatutazama na jambo lake angetamani kujumuika na sisi, kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema hapa ni nyumbani na kila mtu ajisikie nyumbani. Mashabiki leo wa Simba wamekuja, viongozi wakubwa wa Simba, lakini pia waandishi wa habari wengi tu. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hapa ni nyumbani pa kila mtu, matukio mfululu, na tunamkaribisha kila mtu atakaye na aje, si ndio? Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni heshima kubwa kwetu sisi kama Crown. Nadhani ndio media ya kwanza kufanya kitu kama hiki, na naweza kusema kwamba hata wengine watakuwa wanaangalia wanajifunza, lakini niseme kwa wasikilizaji, watazamaji, wapenzi wa michezo, wapenzi wa soka wanaweza kujumuika na sisi. Leo tumefanya uzinduzi, lakini hii michuano inaendelea vyuoni. Kwa hiyo waje viwanjani washuhudie michezo, na Crown itakuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu watu wanakipata kupitia TV, radio na mitandao yetu ya kijamii.
Imani, hapo tumezungumza kama kiongozi wa Crown. Sasa tuzungumze kama shabiki wa mnyama Simba Sports Club. Ni mchezo wa tatu, unapata burudani ya mziki, unapata ladha kweli kweli, lakini licha ya kwenda kucheza na timu ambayo imepoteza michezo yake miwili, lakini na wao wanaamini kwamba mchezo wa Jumapili pengine ni fursa kwao kupata matokeo na kujihakikishia robo fainali inaanzia hapa kwa Benjamin Mkapa.
Mimi ninachoweza kusema ni kwamba kama shabiki wa mnyama, kama ulivyosema, mechi kwanza itakuwa ngumu kwa sababu timu tunayocheza nayo imepoteza mechi zote mbili, lakini pia na sisi tumetoka kupoteza mechi moja. Kwa hiyo tunataka ushindi huu ili tuhakikishie nafasi nzuri kwenye kundi, lakini na wao wanataka nafasi hii walau waweze kuokota chochote kitu kama watu fulani wa upande wa pili. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ninachotarajia ushindi tunao.
Matarajio.
Matarajio yangu ushindi tunao kwa sababu naiamini timu yangu ya Simba. Ubaya ubwela tukisema tunaufanya kweli, na mechi ni kwa Mkapa, na kila siku tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo wembe ni ule ule.
Kwa mara ya kwanza mbele ya kamera za Crown Media, tuambie ukweli Imani. Siku zote Simba ikishinda, ikifungwa, Yanga ikifungwa, lazima uposti. Hebu tuambie leo, Simba anapopoteza mchezo, hali yako ya kikazi inakuwa vipi? Kuna namna unabweteka, kuna namna una shake mambo yasiende?
Unajua ninachomshukuru Mungu, mimi naweza kutofautisha kazi na mpira. Pale ninapotazama mpira kiukweli huwa naumia sana, na hata kuna muda nikiwa labda hewani natangaza afu nasikia Simba huko imepigwa. Kiukweli kama shabiki, kama mpenzi wa soka naumia kwa sababu nina hisia, lakini ninachomshukuru Mungu huwa naweza kutofautisha. Siwezi kuripoti labda kwa bias ama nini, labda yale tu matani tutataniana, lakini kiukweli tukipoteza inaumiza, na uto akifungwa nafurahi kwa sababu hiyo ndo raha yetu sisi wana Simba.
Bwana, huyo ni Imani, kiongozi wetu mkuu kwa upande wa television, ambaye yeye ndo anahakikisha mambo yote unayoona sasa hivi mubashara kutoka makao makuu ya Crown Media Mikocheni. Ruhusa inatoka kwake na amesema hapa atakaye ni haje, kwa sababu hapa ni nyumbani kwa kila mtu. Jina langu ni Pablo Almas. Sasa tuwafate mashabiki wengine, maana huyu ni shabiki kiongozi. Kuna muda anazungumza kama kiongozi, kuna muda anazungumza kama shabiki. Nyuma ya kamera ni Yesu wa kwanza kututembelea Crown. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.